Sema utamu wa pesa ni kazi ndicho kibango ambacho kilichopo hapa katika eneo hili la kijiwe cha Kwa Simba katika eneo la Tandika Double Cabin, ambapo tupo hapa kwa ajili ya kama kawaida tupo na Mobile Sheikh, shehe ambaye anatembea. Ni kipindi ambacho kinachoruka kutokea hapa Kishki TV. Mimi ni Khalid bin Omar ambaye nakuendeshea kipindi hiki, na kwa siku hii ya leo kutakuwa na muonekano mwingine kwa sababu tu ya aina ama namna ambavyo kipindi hiki jinsi ambavyo kitakavyokuwa kinaendeshwa. Siku zote tumekuwa tukizoea kwamba shekhe anakuwepo hapa, anakaribishwa na mwenyeji wake, kisha anakwenda moja kwa moja kutiririka katika mada ambayo ametuandalia. Lakini hii leo itakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu kutakuwa na mfumo mpya ambao utaanza katika story ama kisa fulani ambacho chenye mazingatio, na mazingatio hayo basi kila mmoja aliyopo hapa kwa uchache basi atapata nafasi ya kuweza kutoa maoni yake, kisha baada ya hapo shekhe atakuja atatueleza kwa namna ambavyo imekaa katika eneo la kidini. Baada ya hapo kama kawaida maswali kwa Sheikh, na kisha baada ya hapo katika nafasi ama katika segment yetu ya tatu ambayo ni maswali kutoka kwa Sheikh kuelekea kwa watu ama wadau waliopo hapa katika kijiwe. Na maswali haya kama ilivyo kawaida hayaachwi mtupu, kunakuwa na zawadi ambazo zinatoka hapa. Kwa hivyo mtazamaji wetu na yote ambaye tuko naye hapa awe nasi kwa jicho lake, lakini pia kwa sikio lake aweze kusikiliza na kutega sikio kile ambacho kinaendelea hapa. Asalamu alaikum. Moja kwa moja nimpatie nafasi mzee wangu kwanza ya kumkaribisha Sheikh hapa, kisha baada ya hapo tuweze kuingia katika kisa kile na tuanze kutoa maoni yetu.
Shekhe, jamii inayotuzunguka hapa ni vijana, wazee tunaoishi katika eneo hili. Miongoni mwetu ni Waislamu kwa pasenti kubwa. Pia wapo wenzetu wa upande wa pili, nao pia wao nao wamehudhuria kutanabahi na sisi. Kwa hiyo karibu sana ili utupe muktadha wa ujio wako. Alhamdulillah.
Naam Sheikh, karibu sana kama ambavyo alivyokuwa kukaribisha, kisha baada ya hapo tuweze kuingia katika mada yetu ya siku hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza nina furaha kukutana nanyi katika eneo hili la Kilima Hewa hapa Tandika maarufu Double Cabin. Nashukuru kwa kunikaribisha. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha na naomba kijana aendelee.
Asante sana Sheikh, na moja kwa moja tuelekee katika mjadala wetu, na mjadala huu unaanzia katika kisa kipindi ambacho kilikuwa kipindi cha corona. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa akiishi katika nyumba yake, na kwenye nyumba hiyo alivamiwa na panyarodi, na baada ya kuvamiwa akawa anatafuta nani ambaye amemwibia. Sasa ghafla ikapita siku moja, na kuna vijana wawili ambao walipita katika eneo la nyumba yake, akawashuku kuwa ni miongoni mwa vijana ambao wale walivamia nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa hawaelewi. Baada ya kuwaona akawaita kwa haraka, nyie vijana njoeni. Lakini wale vijana walipogeuka nyuma, walipomuona wakaanza kukimbia. Walivyokuwa wanakimbia akawaunganishia kuwa nyinyi ni wezi, akaanza kuwapigia kelele za wezi, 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 wezi. Kwa hivyo watu wakatoka wengi, nyomi ikaenda ikawashika, wakawa wanawapiga. Wakati wanawapiga wakawa wanajitetea kwamba sisi si wezi, lakini wakawa wanapigwa. Yule mzee ambaye alianzisha ile vurumai akaenda akawaambia kwamba nyinyi kila siku mmekuwa mkifanya matukio na nitahakikisha safari hii kila mmoja sheria itachukua mkondo dhidi yake. Kwa hiyo akawakamata na akawapeleka polisi baada ya kichapo kile cha pale mtaani. Alipofika polisi, wakati wanaandikisha maelezo, kama tunavyofahamu polisi kunakuwa unajiandikisha kabla ya kuingia. Majina ambayo alitaja moja kati ya wale vijana ni majina ambayo ya yule bwana ni ndugu yake. Kwa hiyo sasa wakati anaandikisha yale majina akagundua kumbe huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa sababu ya yale majina. Sasa kwanza tunaanzia hapo. Tayari kashagundua kwa huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Hawafahamiani, mtoto baba wala baba mfahamu mtoto. Utapeleka vipi taarifa kwa ndugu yako kama kuna tukio limetokea, unapelekaje taarifa kwa ndugu yako? Tuanzie hapo kabla ya kuelekea katika kisa chenyewe, kwa sababu tutazungumzia kuhusiana na namna gani ambavyo undugu, jinsi ambavyo watu walivyotupana katika siku hizi.
Taarifa utakazofikisha kwa Kwanza lazima uainishe kwenye mambo matatu. Nahitaji busara kwanza na hekima, kwa sababu tayari mtafaruku utakuwepo na tayari kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunatakiwa tujifunze kwamba kila chochote utakachokifanya ukiwa Muislamu kinatakiwa kiwe yakini. Pili, dhana ni mbaya. Tumekatazwa juu yakini, hatuhitaji kuwa na dhana. Yule bwana kilichomponza ni dhana, akakosa uyakini. Kwa hiyo baada ya kukosa uyakini ndio mtafaruku mzima wa hili tukio. Kwa hiyo hili tukio limebebwa na dhana. Anaweza akawasilisha ujumbe lakini si kwa usahihi unaotakiwa, kwa sababu tayari alikuwa na dhana. Atakachofanya ni utetezi zaidi kuliko ukweli. Kwa hiyo kuna jambo kwanza la kujifunza. Fanya maamuzi kwa kufuata yakini ya lile jambo. Nimetisha kwa yakini kwamba hili A liko hivi, B liko hivi, ndio unafikia maamuzi. Na mtu yoyote mwenye hekima na busara hufanya kwa yakini. Mtu anayepungukiwa na hekima na busara hufanya kwa dhana. Yangu ni hayo tu.
Naam. Kuna mtu mwingine mwenye maoni tofauti hapo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda kwa kisa kilichotolewa hapa au mlichohudhurisha, kwanza kinatukumbusha mambo mawili mpaka matatu. Mawili ashayasema, japo nitasema kidogo na mimi kwamba linapotokea jambo lolote lazima upate ile ithibati kwamba hiki kitu huyu nayemwambia hiki kitu ni kweli. Unapotokea kusema nadhania ni yeye na ukachukua hatua, maana yake utajikuta umefanya jambo ambalo hata ukiletwa mbele za watu maana yake huna cha kusema hata kimoja. Maana yake watakuuliza moja katika kitu takuuliza, yani wewe ilikuwaje huyu mtoto wa kakako ilikuwaje? Maana yake hata kwenye nini haiji. Madhara yake ni kwamba, au athari yake hii ambayo ndio imetokea katika hali kama hii, ni kwamba watu kuishi pasi na mahusiano mema mazuri ambayo kwa jamii ndio inatakiwa iishi hivyo. Kwa Muislamu anatakiwa ikiwa akiamka asubuhi tu atatakiwa ajue majirani zake wameamkaje, vipi ndugu yake. Ni laibu sana katika jamii kutokea vitu kama hivi, kwa sababu haiwezekani pia ukaambiwa tu huyu mtu ni mwizi halafu pia ukaamka na kuweza kupiga. Maanake wengine hufikia mpaka kuchoma moto. Maanake hata ile adhabu aliyoitoa ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaitoa na mchoma na moto vile vile. Kwa hiyo matukio haya yanatupa picha mtu, yanatufundisha kwamba usifanye jambo kwa kurupuka basi na kuwa na ithibati, au uthibitishe kwamba ni kweli. Lakini jambo la pili inatuonyesha kwamba inatufundisha lazima tuwe na mahusiano mema, hasa sisi Waislamu. Unapoamka asubuhi au katika jamii ile kuzunguka, kuanzia ndugu zako, lazima uwe na kujua wakoje, wanaendeleaje, wanakulaje. Ikiwa kwa sisi Waislamu mtu Salama atuambia ukiamka asubuhi na ukawa jirani yako kalala na njaa na wewe hushughuliki wala hujui, manake Mtume anasema huyu mtu si katika sisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa picha ambayo jamii yetu lazima tusimame kuirekebisha au kuwekana sawa, kwa sababu inaonekana iko mbali. Ndugu yako wa karibu inaonekana mwanae ndio umempeleka polisi na amejeruhiwa kwa kupitia wewe, sijui hata uso wako unauweka wapi.
Sawa, labda kuna mwingine. Kwa nini tupeleke mic kwa mtu mwingine? Zamani mbona ilikuwa inawezekana? Kitu gani ambacho kimepelekea sasa hivi kuondokana na hizo?
Kwanza kwa kisa hiki kinatufundisha mambo mengi sana, hasa hususan katika jamii, namna tunavyoishi, tunavyoamiliana na jamii. Mimi binafsi kisa hiki kimenifundisha mambo makuu matatu. Namna tunavyoishi kwa kisa hiki inaonekana kwamba imefikia hatua mzee mpaka kijana anafikia umri huo na anakuja kumtuhumu kwamba yeye amefanya uhalifu nyumbani kwake, kwa maana ni kipindi kirefu hawatambuani. Ile hali kwamba Uislamu kwamba umetufundisha namna ya kuishi na jamii, vipi tunaingiliana Vipi miamala yetu inavyokuwa. Leo hii inafikia hatua mtu anakaa muda mrefu kiasi hiki pasi na kujua ndugu zake waishi vipi, wanaamiliana vipi kimajambo. Hii ni hatari. Mimi binafsi niseme kwamba kwa namna tunaishi Waislamu kwa zama hizi tulizokuwa nazo ni nyakati ambazo ni za hatari sana, kwa sababu nasaha zinatoka mbalimbali, namna ya kuishi kiudugu majumbani, namna gani tuishi, watoto wetu namna gani tuishi nao, vipi miamala ya nidhamu ya kidini. Lakini haya yote kwa sababu yametoweka, ndio maana haya yote yanajitokeza, kwa sababu huyu mtu ambaye aliyefanya tukio hili, hata yani ile namna ya kuipeleka taarifa kwa ndugu yake inakuwa ni mtihani, kwa sababu ni jambo ambalo lipo kinyume, kwa sababu kwanza wao hawakutambuana toka huko mwanzo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la hatari sana. Kisa hiki mashallah kwa kweli kimetoa ni funzo kubwa kwamba ni kwa kutoka leo hii yule yote ambaye atakayekuwa amekipata kisa hiki kimfundishe na kimkumbushe ni wajibu gani anatakiwa kuishi na ndugu zake na jamii iliyomzunguka, kwa sababu kwa kweli hapa majibu sahihi namna gani utapeleka hii taarifa kwa ndugu yako, kwa kweli ina ukakasi. Kwa maana hiyo kwamba kimetufundisha na kutukumbusha kabla hayajatokea mengine kwamba kila mmoja angalie anaishi vipi na ndugu zake, vipi wanatambuana.
Naam, shukran sana. Kabla ya kuna mwingine yote mwenye mawazo? Naam, Sheikh.
Nadhani mengi washazungumza miongoni mwa wazee wangu, lakini nikomee katika nukta aliyoizungumza. Je, utapelekaje taarifa kwa yule mzazi ambaye umemkamata kijana wake na umemweka ndani hali ya kuwa umeshampiga? Kwanza, kama ni mimi imetokea hali kama hiyo, madhaifu tushafahamu yameshatokea, tulishakosea kwamba tumepoteza ile haki ya kutembeleana, tumepoteza haki ya kujuliana hali. Maana mpaka nafikia dhaifu hilo, kwanza itagharimu mimi niliyempeleka nimtoe mle ndani kwanza, kabla ya kupeleka taarifa nyumbani. Baada ya kumtoa, nitampokea kama kijana wangu, nitampeleka nyumbani, kisha nitampeleka kwao mwenyewe, kisha nitaomba radhi na nitaadhimia kuanzia muda huo kwamba nitawanasi na wale ninaoishi nao wale ahari zangu, bana, mjitahidi tuwe tunatembeleana, na mimi nitaadhimia kuanzia hapo kuwa ninawatembelea wale ndugu na jamaa, ili madhaifu mengineyo kama hayo yasiweze kutokea. Bidhaa yangu ni hayo.
Naam, asanteni sana wadau wote kwa mchango ambao mmetoa katika mada hii, na hivi sasa umejia wakati wa kuelekea moja kwa moja kwa dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishk kwa ajili ya kuliangalia ama kuangazia jambo hili katika upande wa Kiislamu limekaaje, lakini pia kitu gani ambacho tunajifunza hapa na nini cha kufanya ili kusudi basi tuweze kuyarekebisha haya ambayo Sheikh Nurdeen Kishk, wewe mbele yako ni wadau sasa. Baada ya kusikia michango yao, ni wakati wako sasa wa kuweza kutoa mchanganuo wako. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale waliokuwa hadhiri, kisa kina mafunzo makubwa, na mimi nitaje kimoja. Kisa kinaonyesha ndugu amemuitia kelele ya mwizi ndugu yake, mtoto wa baba yake mdogo au baba yake mkubwa, na watu wakawavamia wale walioitiwa kelele za mwizi, na hatimaye wamepigwa, wameumizwa na wamepelekwa polisi. Wakati wanaandikisha majina, ndio anakuja kushangaa, mbona jina la baba yangu na jina la baba yake mababu wanafanana, babu wa kwanza, babu wa pili. Tahamaki anakuja kugundua huyu ni mtoto wa baba yake fulani, bimaana huyu ni ndugu yake, baba mkubwa kwa baba mdogo. Binafsi, kikubwa ambacho labda ningekwambieni kupitia kisa hiki, hii yaonyesha ndugu wa zama hizi hatuna mawasiliano, hatuungi udugu kama tulivyoamrishwa ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu, Suratu Rum, mara mbili Allah anasema wa ati dhal qurba haqqahu, Na wapeni haki zao ndugu zenu na jamaa zenu wa karibu. Aya ikarudia tena, faati dhal qurba haqqahu, na wapeni haki zao jamaa zenu na ndugu zenu wa karibu. Na yaonyesha kwa maisha ya sasa kuna ndugu hawajuani kabisa. Na hili mimi nakumbuka liliwahi kutokea pahala katika Afrika hii. Kulikuwa na mzee, mashallah tabarakallah, alikuwa ni mtu wa kuoa sana, na akioa akizaa anaacha. Ni mzee lakini nguvu zake kama kijana. Moja ya miaka anakuja kumpenda binti mrembo, anataka kumuoa, posa ikakubaliwa. Siku ya kuja kufungishwa ndoa, tahamaki inagundulika huyu ni binti yake wa kumzaa kabisa, na mama yake ni mwanamke fulani ambaye alimuoaga mwaka fulani na akazaa naye binti. Hii maana yake baba katelekeza binti, hakumfuatilia, hatimaye amekutana naye mitaani kampenda. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu, huzuni kwa kitendo hicho. Ndugu zangu, kwa dunia sasa tulionayo, kuna jambo la kisheria wengi wetu linatushinda, ibada kubwa inatushinda, nayo ni mawasiliano ya karibu baina ya ndugu, ni kutembeleana baina ya ndugu, ni kuendelea kuunga udugu baina yetu na baina ya ndugu zetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahim muallaqatun bilarshi. Udugu, ndugu zangu, udugu, ndugu zetu Allah kawaning'iniza katika arshi yake. Na Allah anatamka maneno mazito, anawaambia ndugu na udugu kwa ujumla, man wasalaki wasalani, atakayeunga udugu kaniunga mimi Mungu wake, na atakayekata udugu kanikata mimi Mungu wake. Bali kuna jambo ambalo wengi wetu hatulijui. Jambo gani? Miongoni mwa sababu za Mola wetu kuturahisishia maisha yetu ni kuendelea kuenzi na kuendeleza udugu baina ya ndugu zetu wa damu, wa nasaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi au yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, anayetaka Mungu amkunjulie riziki yake, upate fedha za kutosha ndugu yangu, riziki yako iwe nzuri, kwa lugha ya sasa ya Temeke, utoboe kimaisha. Ufanye nini? Bwana Mtume anasema uunge udugu. Anayekata udugu huyo amelaaniwa. Narudia kwa msisitizo, anayekata udugu huyo amelaaniwa. Hayo akayasema Allah katika suratu Muhammad, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ni suratu Muhammad aya nambari 22 23. Fahal asaitum in tawallaitum, Mola anauliza ni kipi kinachosubiriwa baada ya Mola kukupeni madaraka katika ulimwengu huu? An tufsidu fil ardi, zaidi ya kuleta ufisadi katika ardhi. Watuqatti'u arhamakum, na mkakata udugu. Ulaika alladhina la'anahumullahu, hao ndio ambao Mungu kawalaani. Wepi? Wanaoleta uharibifu na ufisadi katika ardhi ya Mungu na wanaokata udugu. Fa asammahum, na akawatia uziwi. Wa a'ma abasarahum, na akawatia upofu. Kwa ndugu zangu, suala la kuendeleza udugu ni suala zito sana. Hapa tukiulizana leo, mara yako ya mwisho kutembelea shangazi yako lini? Mnakutana kwenye shughuli na shangazi, Ndugu na baba yako mzazi toka nikutoke, anti yako, mama yako mdogo, ndugu na mama yako mzazi. Bwana Mtume anasema mama mdogo na mama mkubwa nafasi yao ni kama mama. Alkhalatu bimanzilati al-um, mama mkubwa na mama mdogo ni sawa kabisa na mama. Njoo kwa mjomba. Mjomba ndo mama jamani, si ndio? Leo wajomba wamepigwa mateke na vijana, hawajui habari ya wajomba zao. Mjomba anaumwa kalazwa miezi miaka, mtu haendi. Mtu anahisi ndugu zake ni baba yake na mama yake tu, wale wengine wote hawamhusu. Ni kosa kubwa la kisheria na ni dhambi kubwa sana. Kwa kumalizia, ndugu zangu, mtu mmoja aliwahi kumuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwazika wazazi wangu wawili, je, nimemaliza au bado natakiwa kuendelea kuwafanyia ihsani na wema? Bwana Mtume akamwambia, bado hujamaliza. Ulichofanya wewe ni kuzika kiwiliwili tu, lakini wazazi bado wanaishi na wewe, bado wanakudai haki zao. Wafanyieni wazazi wenu ihsani na wema baada ya kuondoka kwao kwa kuwafanyia mambo matano. Vijana wenzangu, nisikilizeni. Jambo la kwanza, Mtume anasema as-salatu alaihima, wazazi wako wakishatangulia mbele ya haki, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwafanyie, uwakumbuke kwa dua mara kwa mara. Vijana, mlipomaliza 40 ngoma imetoka, hamuna habari na wazazi waliotangulia mbele ya haki. Tena kuna baadhi ya vijana wenzangu, wazee mtanisamee, mi kijana, niwaambie kidogo vijana wenzangu, shehe wangu, niwaambie kidogo vijana wenzangu, baadhi yetu hatuna ihsani, hatuna shukrani, hatuna fadhila. Baadhi yetu wazazi wetu wametuachia urithi, majumba. Utasikia mtu baba yake amwachia nyumba tano, Tandika moja, Temeke moja, Ilala moja, Kariakoo moja, ambapo mimi na wewe leo mpaka tunakufa kuna uwezekano mkubwa tusijenge. Wazazi wamefaiti, wamekuachieni mali, mnaanza kugombana, mnaanza kurogana, mnaanza kupelekana mahakamani. Marehemu baba anaishia kusifiwa tu, bwana mdingi bwana, baba alikuwa mtoto wa mjini bwana. Bwana babangu alikuwa sio bwege kama babako. Mzee alikuwa ana akili. Sisi tumeachiwa urithi, wewe umeachiwa nini wewe? Anaishia kumsifia, dua hajawahi kumwombea. Wewe ni mtu wa kushangaza. Kwa jambo la kwanza unapaswa uwafanyie wazee wako dua mara kwa mara ukiwakumbuka. Jambo la pili, walistighfaru lahuma, uwatakie msamaha kwa Mungu. Mwenyezi Mungu wasamee makosa yao, walaze pahala pema peponi. Kila ukimkumbuka marehemu mzazi wako, baba au mama. Jambo la tatu, utekeleze maagizo yao waliokuachia. Mimi unakufa, mshikamane, mpendane, mdogo mdogo wenu mwangalieni. Wazazi wanajua baadhi ya watoto mapasua vichwa, wanajua wakorofi, watata. Na wazazi walivyo wanapenda wala watoto watata, wakorofi, wasiotaka kazi, wanawapenda, wanawahurumia wenyewe, hana kitu huyu, hana chochote. Kwa hiyo wasia wowote aliokuachia utekeleze. Jambo la nne, uwaheshimu na uwakirimu marafiki zao. Jambo la tano, uunge udugu uliotokana na wao. Ndugu mtangazaji, hapo umenipata? Mambo mangapi ndugu zangu? Matano unapaswa wafanyie wazee wako baada ya kufariki kwao. Jambo la kwanza, dua, waombee dua. Jambo la pili, wafanyie istighfar, waombee msamaha kwa Mungu. Jambo la tatu, utimize wasia, nyasia zao. Jambo la nne, uendelee kuheshimu na kuwathamini na kuwakirimu marafiki zao.
Jambo la tano, endeleza udugu wa ndugu zao, usiwakate. Bi mkubwa kashaondoka, mjomba, tusijiwane. Wewe utakuwa sio mtoto mwema, na bi mkubwa kule aliko atakuwa haiko radhi na wewe. Bana ba mdogo wewe, mimi nawe bana tusijuane bana. Kwa nini? Baba kishakufa, kaka yako kishakufa, mimi usinifatefate. Wewe utakuwa sio mtoto mwema. Mtoto mwema ni anayeendeleza udugu baina ya ndugu wa baina yake na baina ya ndugu wa wazazi wake. Kwa baada ya kusema hayo, jamani, tuendelee kuwapenda ndugu zetu. Najua ndugu wengine hawabebeki, ndugu wengine hawabebeki, lakini unafanyaje? Ndio hivyo tena, ushakuwa ndugu zako, vumilia mzee. Kwa hiyo kisa cha leo kinatufundisha ndugu aliyowaitia kelele ya mwizi watoto wa ndugu yake na wakapigwa wakapelekwa polisi, tahamaki anakuja kujua ndugu zangu baada ya kuona wanaandikishwa majina pale. Hii ni wazi ya kuwa ndugu tumetupana, tuko bize na dunia, na wengine hatujuani kabisa. Kwa hiyo tabia hiyo sio sawa, tubadilike, tuendelee kuenzi udugu, tuendelee kuenzi ndugu zetu, tuwasiliane, tutembeleane, tujuliane hali, tusaidiane kwa namna moja ama nyingine, na pia tuvumiliane. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha sasa, tuende katika segment iliyobaki.
Naam, ni maneno ya hekma lakini pia yaliyojaa mafundisho kutoka kwake dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishk kutokana na kisa ambacho tumekitoa katika siku ya leo, hususan nikizungumzia kuhusiana na udugu. Sasa tunaelekea katika wakati wa maswali na nitaruhusu maswali matatu kutoka kwa hadhira kuelekea kwa Sheikh, na kutokana na hiki ambacho tumekizungumza hapa, na kisha baada ya hapo Sheikh atakuja na maswali yake kwenu. Wapi tunaanzia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu kwanza, kwa jina naitwa Ali Yusuf Abdalla. Nimekosana na ndugu yangu, baadaye kuzaliwa ni mimi, lakini baada ya kutambua kosa langu mimi, kwa mujibu wa dini, kama sikosei, tuliambiwa kwamba tuwatafute watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza alokuzidi elimu, mtu wa pili umri, na mtu wa tatu alokuzidi kipato. Ikiwa kuna mtu umekosana naye, ili umtume kwa yule mtu ambaye umekosana naye. Nililifanya lizoezi. Baada ya kulifanya lizoezi, akakataa kata kata kuweza kusamehe pale tulipokoseana mimi naye. Sasa tuna mwaka wa 6, hakuna tunachokiongea baina kwangu mimi naye. Hata tukipishana hapa hakuna mtu anamuuliza mwenziwe.
Swali limesikika jamani, eh? Miaka 6 sasa, yeye na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hawaongei, hawasemeshani, hawapatani, na wakikutana wanapishana. Ametumia njia zote za kutaka kusuluhisha, yule bwana amekataa katu katu. Sawa jamani, eh? Jawabu sasa, jawabu, wewe kwa Mungu ushamaliza, na wewe mbele ya Allah ni mbora kuliko yeye, kwa sababu Bwana Mtume anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhuma man badaa bisalam, na mbora wao wale waliogombana, wasiotaka kusemeshana, wasiotaka kupatana, mbora wao ni yule ambaye anatafuta amani, anatafuta mapatano, anaanza kutoa salamu, ndio anayeanza yeye kutafuta suluhu na salamu. Huyo ndio mbora. Wewe kwa Allah hauna tena dhima, wewe ushamaliza, bali yeye ndo ana dhima na ana hali ngumu sana duniani hadi akhera. Wewe ni nani usiyetaka kusamehe wakati Mungu mwenyewe anasamehe jamani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali ndugu amkate ndugu yake zaidi ya siku tatu. Siku tatu zikipita akafa, anaenda motoni. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze ndugu yako na aongoze ndugu zetu wote.
ili waweze kujua thamani ya undugu uliopo baina yetu.
Tuelekee katika swali la pili. Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sultani Ali Abdalla. Nataka kuuliza juu ya suala moja. Kuna ndugu zetu ama mama zetu au dada zetu sasa hivi wanapita humu masokoni, mabarabarani kwa ajili ya kuchangisha michango kama ya madrasa ama masjidi. Je, hili kwa upande wa wanawake ni sahihi?
Anasema tunaona baadhi ya wanawake siku hizi wanapita njiani, wanapita mitaa mbalimbali kwa madai ya kuwa wanachangisha ujenzi wa msikiti au madrasa. Hilo jambo sahihi? Jawabu, hilo jambo sio sahihi wanawake kufanya kazi hiyo. Zipo njia za kuliendea jambo hilo. Kwanza, unapotembea njiani na daftari lako, kila anayekujia tu unamvaa mchango wa msikiti, mchango wa madrasa, mchango wa majuzuu. Huko jamani, unaweza ukawa unautia doa Uislamu. Watu barabarani wanaona dini hii mbona dini ya ombaomba? Kwani Waislamu hawana mfumo mzuri wa kujenga madrasa zao na misikiti yao? Katika kuwavaa kwako watu wengine sio Waislamu wanakushangaa. Lakini ukiacha hilo, hata jamii ya Kiislamu sasa hivi wengi wakikutana na watu wa aina hiyo hawataki kuwachangia, wanaamini hao wapigaji, hamwaminiki tena. Sababu kuna wachache walionyesha kutokuwa waaminifu. Kwa watu wanaamini kila anayeomba mchango wa majuzuu, misahafu, mchango wa madrasa, mchango wa misikiti, njiani huko wako ambao wana imani watachangia, lakini wale wajanja wajanja sana wataona huu ni mradi na hawatakuchangieni. Kwa hiyo kitendo cha kutafuta namna ya kumalizia au kusaidia nyumba ya Mungu, madrasa, ni kitendo kizuri, lakini mfumo wanaoutumia sio mfumo mzuri. Asante.
Naam, tumalizie swali moja la mwisho. Tumpe mzee pale hajaongea muda wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama mimi napenda kuuliza swali moja. Salim Kasim. Swali langu naelekeza kwa shekhe kuhusiana na swala ya mtume, kumswalia mtume. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nilikuwa nataka kujua shekhe, katika hii swala ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anamswaliaje mtume na malaika na wao wanamswaliaje mtume, na sisi wanadamu Waislamu waumini tumswalie vipi mtume sallallahu alaihi wasallam?
Swali zuri. Allah anamswalia vipi mtume wake na malaika wanamswalia vipi na sisi tunamswalia vipi? Kwanza tufahamu ya kuwa swala kilugha maana yake ni dua. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Katika sura ya 9 At-Tauba Allah anasema na waswalie, akiwa na maana waombee dua. Hakika ya swala yako bi maana ya dua zako kwao ni utulivu. Kwa hiyo swala maana yake ni dua. Sasa vipi Allah anamswalia mtume? Swala ya Allah kwa mtume sio dua. Allah haombi dua kwa sababu yeye ndo anayeombwa dua. Ni thanauhu fil mala'il a'la. Allah ni kumtaja kwa utajo mzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko mbinguni, anamtaja kwa utajo mzuri mbele ya malaika, anampa sifa kemkem zilizo nzuri, anamtukuza, anaonyesha utukufu wake huko malaika. Ndio swala ya Allah. Swala ya malaika ni dua, malaika wanaomba dua, na swala yetu sisi pia ni dua. Tunaposema Allah mtakie swala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna maana tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi na malaika swala yetu kwa mtume ni dua kwa mtume, lakini swala ya Allah kwa mtume si dua, bali ni thanaa, na thanaa manake ni utajo mzuri, anamtaja kwa utajo mzuri huko aliko.
Naam, asante sana Sheikh pamoja na wadau. Katika upande wa maswali kwa Sheikh utakuwa umeishia hapo, na tukimbizane na muda kwa sababu pia magharibi inakaribia, na tuelekee katika swali sasa ama kipengele chetu cha maswali kutoka kwa Sheikh kuelekea kwa wadau, na kipengele hiki kitakuwa na zawadi. Naam Sheikh, ni wakati wako sasa wa kuuliza maswali.
Asalamu alaikum. Nisimame? Haya. Swali langu, maswali mangapi? Maswali matatu. Swali langu ni nani anaweza kutueleza nabii aliyeambiwa amchinje mtoto wake? Simple kabisa. Anaiweza kamate maiki. Huyu kavaa kiemba sio shehe kweli huyo? Mbona umerudi nyuma? Atakuwa shehe kweli, kajihisi, kajishuku.
Nabii aliyeambiwa kwa utukufu wa Allah amchinje mwanawe alikuwa Nabii Ibrahim.
Anasema nabii aliyeamrishwa amchinje mtoto wake ni Nabii Ibrahim. Amepata amekosa? Amepata. Haya, mzee wangu anaondoka na tende kilo 1 na shilingi 10,000. Takbir. Mzee wangu. Ah, vipi tena? Wekundu wa Msimbazi. Kama Yanga inabidi airejeshe, wana allergy na rangi nyekundu.
Kuna watu wanafahamu lakini hii ni riski yangu.
Yanga yo itabidi arejeshe.
Hii ni riski yangu.
Akasema irudi hiyo. Asante sana.
Mambo mengine baadaye.
Asante sana. Jamani, swali la pili. Nabii huyu aliyeambiwa amchinje mtoto wake alikuwa na watoto hao wa kiume wawili. Nani anaweza kuniambia ni mtoto yupi katika hao wawili aliyetakiwa kuchinjwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aliyekuwa kumchinja mtoto wake alikuwa Nabii Ismail. Ismail ndo anatakiwa kuchinjwa.
Aliyetakiwa kuchinjwa amesema nani?
Ismail.
Nabii Ismail. Jamani, amepata amekosa? Amepata. Je, mtoto wake wa pili anaitwa nani? Si alikuwa na Ismail na nani?
Hapo nimechemka.
Hilo swali la pili nimemchomekea tu, lakini swali la kwanza amejibu bwana. Anjoo chukue mzee. Hii hapa. Nani anaweza kunitajia mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu huu?
Aya, mzee wa Simba, ngoja tu.
Nabii wa kwanza aliotumwa katika ulimwengu huu,
Mtume.
mtume wa kwanza alikuwa, nimemsahau.
Mpe huyu. Simba ameshindwa, anapewa Yanga sasa.
Adam.
Amesema mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu huu ni baba yetu Adam. Amepata amekosa? Amekosa. Adam hakuwa mtume wa kwanza kutumwa. Adam ni nabii wa kwanza.
Mama anataka kujibu hapa.
Haya, kuna mama eh? Haya bwana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mtume Nuhu alaihi salatu wassalam.
Mtume kasema mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika ulimwengu huu anaitwa Mtume Nuhu alaihi salam.
Nuhu.
Amepata amekosa? Amepata. Mwanamama amepata. Haya, mpokelee. Swali la mwisho la upendeleo. La mwisho la upendeleo eh? Baba yetu Adam alikuwa mwanadamu sio mwanadamu? Mwenye kuweza aje achukue maiki. Njoo hapa.
Mwanadamu.
Alikuwa mwanadamu?
Ndio.
Amepata amekosa? Baba yetu Adam hakuwa mwanadamu. Mpelekee mwingine anaweza kujibu. Baba yetu Adam alikuwa mwanadamu sio mwanadamu?
Alikuwa sio mwanadamu.
Alikuwa sio mwanadamu. Alikuwa nani? Jini au? Alikuwa nani?
Mtume.
Alikuwa mtume, bado amekosea.
Ajibu huyu hapo. Jamani, swali la mwisho hilo, tunaomba dua.
Baba yetu Adamu alikuwa sio mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuzaa sisi. Yeye hakuzaliwa bali aliumbwa.
Kwa hiyo atakuwa ni nani?
Yeye ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Ila
Ukiacha cheo cha unabii, kama hapo ulipo wewe ni nani? Mwanadamu. Yeye tunamhitaji.
ukiacha cheo cha unabii, yeye ni baba yetu.
Mpe huyo.
Nani? Tusaidie. Hiyo elimu kidogo shehe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba yetu Adam alikuwa anaitwa Ibnu Adam.
Amekosa.
Sheikh, basi nakabidhisha kwanza huko.
Peleka pale. Peleka pale.
Alikuwa binadamu.
Alikuwa binadamu. Binadamu maana yake mwanadamu, Kiarabu hicho. Kwa hiyo umekosa. Natoa fursa ya mwisho. Baba yetu Adam alikuwa mwanadamu au sio mwanadamu? Ndio mwisho, mpe.
Baba yetu Adam yeye sio mwanadamu, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwanzo kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale watakaokuja baada yake kizazi chake ndio kinaitwa mwanadamu, kwa sababu ni Ibn Adam.
Amesema baba yetu Adam sio mwanadamu, si ndio? Na huyu hapa naye kasema sio mwanadamu, si ndio? Yule mwanafunzi kasema sio mwanadamu, si ndio hivyo eh? Sawa, sio mwanadamu. Alikuwa nani?
Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, yeye anafahamika kwamba ni Abul Bashar, kwamba yeye yani ndiyo baba wa viumbe vyote vilivyofuatia, kwa maana yeye ndiyo mwanzo. Kwa hiyo neno bin Adam maana yake bin ni mtoto wa Adam, ni mtoto wa Adamu. Kwa hiyo watu wote wanaitwa bin Adam kwa maana ni watoto wa Adam. Yeye si bin Adam, si mwanadamu, yeye ni Abul Bashar.
Asante. Shehe wenu pamoja na chenga nyingi hajapata. Wao wa mwisho wa mwisho
Bwana alikuwa ni khalifa.
alikuwa khalifa, kiongozi, amekosa.
Ndio. Na.
Jamani baba yetu Adam hakuwa mwanadamu bali alikuwa mtu. Huwezi kumwita mwanadamu wakati yeye ndo Adamu mwenyewe. Sisi ndo wanadamu, yeye sio mwanadamu, yeye ndo Adamu mwenyewe. Kwa hivyo yeye ni mtu. Wale wote waliojaribu wale na hapa tende. Kijana njoo, umejaribu. Hakuna ambao wamejaribu wakajaribu kupata patia. Huyu hapa, ngoja kwanza. Wewe. Du, na wewe. Na wewe. Na wewe shehe wangu, na wewe shangu. Mmejaribu. Hadi kufikia hapo.
Ndio tunakamilisha matangazo yetu ya Mobile Sheikh katika siku ya leo. Tulikuwa hapa katika eneo hili la kijiwe cha Kwa Simba Tandika Double Cabin, na kama ambavyo unaona hapo kibango ambacho kina inadi kinasema kuwa utamu wa kazi ni pesa. Na mpaka kufikia hapo Mobile Sheikh haina la ziada. Mimi naitwa Khalid Omar kwa niaba ya Ahmed Kimamba, Muhammad Kapama, Abdul Karim Abdurrahman pamoja na Gharib Omar Muhammad, bila kumsahau mikono ya dhahabu Bwana Juma Said Seif Jusase. Ndivyo ambavyo tunavyotamatisha Mobile Sheikh ya siku ya leo.